Unajua kwanza mi nafikiri katika baada ya ngoma au video ya Dogo Janja kuiona alivyoposti nani teaser kwenye Instagram IG, mimi nafikiri ni mtu wa tatu kucomment na kumwambia Dogo ni bonge ya ngoma, bonge ya beat, bonge ya production, melody kali, kabadilika. Yani Dogo Janja ambaye namuona atakuwepo mpaka 2050. Na mimi mwenyewe nika comment pale nikasema mdogo wangu ni bonge la ngoma, keep it up. Na watu wengi sana walifurahia hiyo comment kusema ma legend alikuwa kusupport madogo kama hivi, big up sana, ushanaelewa. Lakini baadaye nimekaa nikaendelea kuisikiliza ile nyimbo nikagundua jina lake ni Banana. Sasa unajua sisi wasanii kuna vitu tunaweza tukavifananisha na mwanamke na vikagawanyika katika mapenzi kwa mwanaume na mwanamke. Mfano gari, ukisema we ni gari langu na kudrive, ni kweli ukiwa na mpenzi wako kitandani unaweza kumdrive, na mwanamke msanii wa kike akimwimbia mwanaume anaweza akasema hivyo. Kuna kitu kama nyumba, nyumba unasema ni jumba langu ndio naishi, mwanamke ukamfananisha na nyumba, au yeye mwanamke akamwimbia mwanaume wake akamfananisha na nyumba. Maji, kwamba wewe ndio maji yangu na kata kiu, yanaenda sehemu zote mbili, mwanaume na mwanamke. Lakini swala la Banana, dunia nzima toka naanza kuimba mziki sijawahi kusikia mwanamuziki ana wa kiume anamwimbia mpenzi wake wa kike na kumwita jina la Banana. Wewe imagine tu Banana inafanana na umbile la mwanaume. Ushanaelewa? Sasa imenishangaza sana kuona, lakini mimi naweza nisimlaumu Dogo Janja. Mziki ni mkubwa, alafu naenda kusikizwa na millions of people, alafu tunahitaji management. Mimi namlaumu producer. Kwa nini producer aliyetengeneza audio hajamshauri management? Alafu pili, nimesikitishwa hata na vyombo vya habari vingi sana vinapiga tu ngoma bila kukuliona hilo kama ni tatizo au kama ni mistake na vitu kama hivyo, lakini all in all ni bonge ya ngoma, bonge ya video kwake, lakini jina la Banana hapo mdogo wangu umeniangusha, umeniangusha sana sana, kwa sababu Irene Uwoya hawezi kuwa Banana, labda tu Dogo Janja na Banana mwingine anayemwimbia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.